Naitwa Geoffrey Mako Wino Jasireri, ni katibu mwenezi taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wilayani Rorya. Taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wilayani Rorya kwa kushirikiana na Sharif Boxing Promotion tumenuia kuhamasisha upandaji wa miti kwa ajili ya kuzuia janga ambalo Profesa Nyaongo amekwisha kutudokeza kwamba tusipopanda miti tunaweza tukajikuta kwamba tunaanza kutumia feni. Kwa hiyo kama taasisi ambalo lina jukumu kabisa la kuhakikisha tunaenzi falsafa na itikadi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tumenuia siku ya tarehe 28, tarehe 25 ambayo ni siku ya hawa mabondia kujipima uzito, itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya kupanda miche wilayani Rorya. Tumenuia siku hiyo tutahakikisha tunapanda miche 1 milioni kwa ajili ya kubadilisha mandhari ya Rorya. Tunahitaji Rorya iweze kufanana na Kamachumu Muleba. Hasa ukipita kwenye mitaa ya Muleba utaona kabisa namna mandhari yake ya green ilivyo. Hiyo ndo kazi ambayo tunaenda kuifanya tarehe 25, huku tukishinikiza na swala zima la kutakuwepo na watu ambao watatoa mada mbalimbali kuhusiana na ukatili. Pia tutakuwepo na chagizo kwa ajili ya kuhakikisha tunapata bweni la watoto wa kike. Vile vile taasisi imepokea kwa uzito kabisa swala la Rais Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha tunaondokana na matumizi ya mkaa. Kwa hivyo upandaji huu wa miti utaenda kusaidia, tunaenda kufanya miti biashara badala ya kufanya mkaa biashara. Hivyo siku hiyo itakuwa ni mahususi sana kwa hiyo kazi. Malengo ya muda mfupi ya taasisi ni kuhakikisha tunapanda miche 1 milioni siku hiyo, lakini ndani ya mpaka kufika Desemba tuwe tumepanda miche 1 bilioni. Kwa hiyo kila mtu tunamuhimiza aweze kupanda miche mitano kwa ajili ya matunda, miche mitano kwa ajili ya biashara ambayo ni mbao na miche mitano kwa ajili ya kivuli. Napenda kuambia Rorya ni wilaya ambayo inapatikana mkoani Mara yenye tarafa 4, kata 26, vijiji 519, wakazi 354,490. Wilaya ya Rorya ni moja ya wilaya ambazo zina manufaa sana kwa taifa letu, hasa vijana wake ni hodari na shupavu. Hivyo tukifanya jambo Rorya linaenda kuwa ni jambo ambalo litainua taifa letu kwa ujumla. Ukizungumzia Rorya unazungumzia Profesa Nyaongo ambao ni moja ya vijana wanaopatikana Rorya. Ukizungumzia Rorya unazungumzia Dr. Elisha Osati ambaye ndo mwenyekiti wa madaktari Tanzania. Ukizungumzia Rorya unazungumzia mpishi wa taifa letu ambao ni CAG Kichera anatoka Rorya. Kwa hiyo Rorya imebeba vijana lukuki. Ukimzungumzia mtangazaji bora sana ambaye mwenye medali nyingi kuliko wote duniani Dijaro Arungu, naye anatokea Rorya. Lakini pia Rorya kuna vijana wengi sana, Sam Maela, Ezekiel Kamwaga, Rorya Chief Odemba, hao wote ni zao la Rorya. Lakini ukizungumzia wana mitindo bora sana kwenye dunia yetu ambao ukienda mpaka Paris na kwingineko unapata picha zao, Miriam Odemba, hilo nalo ni zao la Rorya. Lakini sisi kama taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambayo tunalo jukumu la kuenzi falsafa na itikadi za baba wa taifa, tunapenda sana kuhamasisha wadau wetu, taasisi mbalimbali tuweze kushirikiana kuhakikisha yale yote ambayo ni makusudio ya taasisi yanafikiwa, na haya yote yatafikiwa endapo tu tutashirikiana na wadau na taasisi hizo. Sisi tupo tayari kuzifanya effectively, perpendicularly and continuously pasipo kudelay na kitu chochote kile. Lakini nimetokea Rorya, wazee wa Rorya wamenituma, wameniambia nimwambie ndugu yetu Mandonga kwamba sasa Kingpin wa Rorya Bwana Ochele Ubuto amesema amemwandalia ekari moja pamoja na mke na mashamba endapo tu atampiga kijana wa Rorya kwenye ardhi yake. Izingatiwe Rorya ndo wilaya pekee hapa nchini Tanzania ambayo wanaishi Waluo. Kabila la Waluo wanapatikana wilayani Rorya. Hivyo kupitia hili pambano tunawakaribisheni sana Rorya. Japo Rorya hatuli chipsi, ila awamu hii ndugu Bon Mayai amekubali kabisa ataleta container zima la mayai na chipsi zitapatikana. Kwa hiyo wadau wote watakaotoka Dar es Salaam na kwingineko, karibuni sana Rorya. Rorya ni wilaya salama, na Rorya tunawakaribisha na wasanii pia. Wakikumbuka Rorya ndio inaongozwa na msanii wa vichekesho Mchopanga Chikoka.
Ni moja ya viongozi bora sana kuwahi kutokea Afrika. Labda tu tunamfananisha na rais wa Ukraine, naye ni msanii kama yeye. Anaongoza Rorya vizuri, hivyo tunawakaribisheni Rorya, kila mtu aje ajifunze. Na Rorya ni sehemu nzuri kwa ajili ya mandhari mazuri na kwa ajili ya kuja watu kutalii. Asanteni sana.